Tumefanikiwa kukagua miradi mitano tangu asubuhi kati ya 7 ambayo imepitia uwajibikaji kwa jamii kupitia mradi wa barabara ya mzunguko. Miradi ndio wakandarasi wengi wako kwenye hatua za kwanza, lakini miradi mingi aidha yote tuliyoiona ilikuwa inaanza mwezi Novemba, inatakiwa ikamilike pia mwezi Novemba mwaka 2024, ni mwaka mmoja. Lakini kiukweli ukiona sasa hivi tuko miezi mitatu, mwezi wa 4 sasa tumeuanza, mingi bado iko nyuma. Hii inaanza kuweka alamu ambayo sio nzuri na kiashiria kuwa sina hakika kama itakamilika kwa wakati. Lakini nitoe heshima kwa wakandarasi kwa ujumla wao waliobahatika kupata kazi hizi za miradi hii ambayo ni ya uwajibikaji kwa jamii kupitia mradi wa barabara ya mzunguko, kuwa miradi yote inayojengwa hii pia huwa inajengwa na serikali ya aina hii, tena kwa kupitia mpango wa serikali au tunasema force account, ambao sisi tunakuwaga na miradi yetu mara nyingi minne, kizidi sana sita, miradi mikubwa ya force account miezi 6, hii ya vituo vya afya, sijui ya shule, sijui ya barabara, huwa ni miezi 6 ndio kiwango kikubwa cha muda wa kujenga. Sisi tumepewa mwaka mmoja, hatutegemei mkandarasi yoyote kutoa sababu ya kuongeza muda wa mradi. Kama hamna uzoefu namna gani mnaweza mkamaliza haraka, njooni miradi ya serikali huko inayojengwa kwa force account kupitia halmashauri zetu, mtapata uzoefu kwa sababu inawezekana. Vituo vya afya ni hivi hivi tunavijenga kwa muda huo vinaisha. Shule ni hizo hizo tunajenga kwa muda huo inaisha. Miradi ya maji ni hii hii inaisha. Kwa hiyo mjituni kwa muda huo, kuwa muda huo mmepewa ni mrefu sana, malizeni kabla ya muda. Tumeelewana wakandarasi? Fanyeni hivyo. Na bahati nzuri nimechofurahi kuwa miradi yote wakandarasi waliopewa ni wakandarasi wazawa na uzalendo wa kujali wananchi ambao wanatakiwa wafaidike na hii miradi. Sasa tuuone kwa kumaliza kabla ya wakati, tuuone kwa kumaliza kwa ubora uliotakiwa, lakini tuuone kwa nyie pia kuchangia. Kote nilikopita nilipokuwa naangalia bei za miradi, nikaona labda kwa sababu sasa ndio wakandarasi. Kwa hiyo kama ni mkandarasi anakuwa na taratibu zake tofauti na force account. Lakini hii ina usimamizi, ina mshauri elekezi na vitu vya namna hiyo. Imepelekea kuona miradi hii imekuwa ni ya gharama kidogo kuliko tungejenga kwa force account. Sasa nikawaambia ili kuona uzalendo wenu, kuona uzawa wenu, kuona huo ukazi wenu kwa nyinyi ni Watanzania, hii miradi inatokana na mradi wa barabara. Hem, tuone na nyie mkitoa CSR yenu kutokana na miradi mliopewa. Kwa pamoja na kukaa hapa kijijini, ulizia ulizia nini wanajenga shule, wana huduma gani ambayo pia ungeshirikiana nao kwa mchango wako kidogo, ili nao waone thamani ya mradi wako.